Muda wetu, hatutaki kutoa akili zetu wala maarifa yetu wala nguvu. Sasa kama wewe hutaki kutoa muda, kutoa akili yako, unategemea mabadiliko yanatoka wapi? Utabadilika kimtazamo, lakini kiini huwezi kubadilika. Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, serikali yake imeweka mazingira wezeshi kabisa ya kuwasaidia Watanzania. Mmeongea kwenye risala yenu hapa kwamba hampati fedha, viongozi wetu wako hapa. Mheshimiwa Diwani umesikia, Mama Maendeleo amesikia kwamba hawapati fedha hapa. Lakini kwa nini hawapati? Labda hawatoi muda, akili zao, maarifa yao kuhakikisha wanafikia hizo pesa ambazo zipo. Kama huna vigezo, tusidanganyane, huwezi kupata pesa. Mimi naongea na nyinyi, mimi ni mjasiriamali, mimi sio mwanasiasa. Kama huna vigezo, hata ukienda Equity Bank huwezi kukopesheka. Kwa hiyo jitahidi kuweka mambo yako vizuri, kutumia wataalamu ili uweze kukopesheka, mkisaidiwa na kiongozi wenu, kwa sababu uongozi ni dhana au taaluma inayompa mtu mamlaka, nguvu ya kuwakusanya watu. Lakini nyinyi mliokusanywa mnatakiwa mtumie maarifa, dhana, taaluma zenu, ujuzi wenu ili muweze kufikia malengo. Kwa hiyo kama kiongozi anawaunganisha alafu nyinyi mnashindwa kuungana, mnasema tu kwamba OMTO mlatu mle ndani tumefanikiwa, utaendelea kusindikiza wenzako, wengine watafanikiwa na wewe utaendelea kubaki hapo hapo. Lakini serikali pia inatoa 30% za manunuzi yote ya serikali yaende kwenye makundi maalum wakiwemo wanawake. Cha msingi ni kujipanga. Ukitumia maarifa yako, basi tunaweza tukafika mbali sana. Napenda kusema hivi, tusi estimate biashara. Biashara huwezi kuestimate. Kama una estimate ni sawasawa unafanya utabiri wa hali ya hewa kwamba kesho mvua itanyesha, mwaka unaokuja bajeti yetu itakuwa bilioni kadhaa. Unakuwa na mawazo ya utabiri badala kuwa na mawazo ambayo uwe serious, uwaze kitu vikubwa ambavyo unaamini kwamba vitakuja kutokea. Lakini ni lazima tuangalie vipaumbele. Hivi kwa sasa sisi wote tunaamini kwamba dira ya serikali inapambana kwenye Tanzania ya viwanda. Hata ukianzisha kiwanda kidogo, ni kiwanda hicho. Kadiri muda unavyozidi kwenda, utakuwa polepole na utakuja kuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi ninavyoongea hapa sina maana ya kuwabadilisha maono yenu. Maono utabaki nayo, utabadili njia ili uweze kwenda kwenye mafanikio. Lakini mafanikio yana hatari nyingi. Usiogope hatari, kwa sababu ukiogopa hatari utakuwa. Uwe na misimamo katika yale ambayo unayaamini. Watu wengi wakiona umesimama hapa leo unazungumza na unasema kwamba wewe unaendesha makampuni, wewe ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali, Mama Likokola hapa, mbunge wetu, rais wetu wa vikoba, mtu yule alibebwa na nani? Jibebe na wewe mwenyewe, ili ukijibeba watu wakikuona. Ndio maana unakuta watu wanapewa tuzo. Mimi nimepewa tuzo ya kuwa mjasiriamali bora Afrika namba 2, kufanya vitu zaidi ya kawaida na kwa utofauti. Mimi ukinigugo mpaka Google inashangaa kwamba huyu mtu ana mambo mengi sana anafanya. Kwa hiyo na wewe fanya ili uonekane. Unapopewa tuzo ni kwamba wewe ulishajithaminisha. Sasa watu wameona thamani yako, ndiko pale wanakuja na wenyewe wanakupa tuzo. Kwa hiyo kila mtu aliyefanikiwa sio kama alitiwa moyo, Sio kama alibebwa, sio kama alipata sapoti kutoka pengine. Labda huyo mtu alipata maumivu makali ambayo ndiyo yalimtoa na kumpeleka kwenye mafanikio. Kwa hiyo leo kupitia mkutano huu tuliokutana hapa sasa, leo ubadilike kiini na uende kufanya sasa kitu ulichokuwa nacho, kwa sababu tunasema utajiri uko makaburini. Watu wamekufa na vitu vingi wameshindwa kuvifanya. Wewe una vitu vingi ambavyo unavyo leo, lakini hufanyi kitu. Sasa una faida gani katika dunia? Umefanya nini kijamii? Umefanya nini kitaifa? Umefanya nini kimataifa? Kwa hiyo lazima ujiulize na uanze sasa kubadilika. Usiogope mistake. Makosa ni jambo la kawaida. Ukifanya biashara ukiona umekosea au kufanya vizuri, acha. Kufeli pia sio jambo baya, kwa sababu unaweza ukaanzisha jambo ukaona umeshindwa, acha, jaribu lingine. Kuna kukataliwa. Unaweza kuwa na biashara unafanya, lakini kuna watu ambao wanafanya biashara kama wewe, wao wakakubaliwa na wewe ukakataliwa. Acha. Kuchanganyikiwa ni jambo la kawaida kwenye biashara. Kwa hiyo pia isikupe tabu. Ukiona kwamba imekuchanganya, acha, fikiria kitu kingine. Au umechoka nimalizie hapo? Okay. Nataka niwaambie watu, ukiwaambia kwa nini hamfanyi biashara, au leo ukiunganisha watu hapa, ukiwaita kisirisiri, ukimwambia kwa nini wewe hujafika mbali huko hapa, atakwambia sina mtaji, atakwambia sina elimu. Mimi niwaambie sasa, nilikuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania na kupata tuzo na rais. Nilikuwa na elimu ya form 4 tu mwaka 2011. Na nimeweza kuajiri madokta, watu wana diploma, wana degree kutoka vyuo vikuu. Lakini nilipotoka hapo ikawa ndio sababu ya kusema sasa najipanga upya. Mwaka 2011 nikaanza certificate mpaka 12. Mwaka 2013 na 14 nikaenda diploma. Mwaka 2015, 16 nikaenda advance. Kwa hiyo mimi nimesoma juzi tu hapa jamani. Mimi msomi sio msomi. Kwa hiyo nawatia moyo, vile vikwazo vyote vinavyokukwamisha basi wewe iwe sehemu ya kukubadilisha na kufanya vizuri zaidi mpaka ukafika kwenye mafanikio. Leo hii mimi na trendi South Africa, na trendi Kenya kuliko Tanzania. Sio kwa sababu kwamba sina vitu ninavyovifanya, lakini niwaeleze ukweli, kutoka sio kazi rahisi. Ukiona umeonekana mpaka uko meza kuu huku, sio kazi rahisi. Mpambane.
Kwanza kabisa nataka niwaambie wana vikoba wote, wengi wao wanasema vikoba haviwezi kumwendeleza mtu, lakini kwa wana vikoba ambao ni vikoba damu, nadhani leo tunakwenda kuona. Tumeanza na pikipiki mbili, lakini tunatarajia kufanya mambo makubwa zaidi. Pikipiki mbili zitakwenda kuzaa pikipiki 10 na pikipiki 10 zitakwenda kuzaa mabasi, kwa sababu mtazamo wetu ni kuwa na leseni ya usafirishaji. Kwa hiyo tumeanza padogo, lakini tunategemea kukua zaidi.
Lakini pia mmechagizwa hapa kwenda na viwanda vidogo vidogo.
Kuhusu viwanda pia tumeshaanza. Kama mlivyoona kuna sabuni pale, kuna batiki, lakini pia kuna mambo mengi ambayo bado tumeshindwa kuyasogeza mahali hapa. Viwanda tumejiandaa vizuri na tunatarajia kuwa na viwanda vikubwa sana. Kitu kikubwa tunataka kuwahamasisha vijana ambao wako mtaani. Wakibaki mtaani hawataonekana. Wajiunge kwenye vikundi vya vikoba kwa sababu ni sehemu sahihi, wanakutana na fursa mbalimbali, wanakutana na elimu, hatimaye tuna uwezo wa kunyanyua na kuwapaisha na kuwapeleka sehemu ambayo itakuwa sahihi.
Naitwa Devota Mkuu wa Likokola, ni mwasisi wa Vikoba Endelevu na rais mstaafu wa Vikoba Endelevu. Kwanza kabisa nafurahi sana kwa wana OMTO leo. Kwangu ni kuwapa pongezi tu, wamefanya mambo makubwa, wameonyesha kwamba wana uwezo na hivi ndivyo tulivyokuwa tunategemea. Kwa hivyo OMTO, songa mbele, hakuna kuogopa, mapambano bado yanaendelea. Kama vile rais wetu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyosema, Kazi iendelee. Na mimi ninawaambia OMTO, kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Beatrice Nyamisango Edward, ni diwani wa jiji la Dar es Salaam. Mimi kwanza niwapongeze wana OMTO kwa hiki walichokifanya ili tuweze kutoa dira ya serikali kwa hizi pesa za 10% za halmashauri. Wana OMTO, niwaombe, hizi pesa zinatolewa kwa vigezo na masharti. Ninaomba tujikite kwenye vigezo na masharti. Nina imani hakuna tatizo lolote kupata zile pesa.
Naitwa Athmani Kigwe, ni mwanachama wa taasisi ya OMTO na ni mwenyekiti wa OMTO Tanzania nzima, popote pale ilipo mimi niko nayo. Kwanza tumefurahi. Unajua maisha ya sasa hivi ni maisha ya kutafuta. Ukichukulia kauli ya Mheshimiwa hayati Magufuli, alisema hapa kazi tu. Katika kazi kuna changamoto nyingi, na ili uweze kupata kazi lazima upambane. Sisi kama wana OMTO na taasisi yetu ya OMTO chini ya mkurugenzi wetu Anna Aule, tumejipanga na tumeamua kupambana, na hiki tulichokionyesha leo ni mwanzo. Naamini mwakani nanyi mtakuwa ni mashahidi, tutaweka basi tatu hapa.